Yes, karibu sana. Mambo vipi? Hii ni Perfect Bongo TV. Tuko na mtu mbadi hapa ABIKUBANGA tena once again kwa mara nyingine tena hapa. Tuko naye kwa ajili ya kupiga naye story ya tuweze kutusanua kuhusiana na vile ambavyo vinaendelea huko mitandaoni kwa sababu kumewaka kweli kweli. Bana mzee ni aje?
Fresh, mambo vipi?
Shwari kama kawa.
Alhamdulillah, lete habari.
Ah, fresh mzee wangu.
Kwema kabisa.
Kwema. Naona sasa hivi jiji ni la moto, jiji la moto, sesema Makoma Sava, Chris Brown huko, Jason Derulo na nini na nini. Hii inaleta picha gani kwanza kwenye game sasa hivi kumechangamka kweli kweli?
Kwanza hizo moment ndo ambazo watu tunazitaka. Wasanii wajitume, watoe mangoma, lakini pia washirikiane na wasanii wa nje. Umeshanielewa? Ya, lakini katika kushirikiana na wasanii wa nje pia inatakiwa tujitahidi kufikiria sana tunapofanya collab na wasanii wa nje. Unajua nje ili uweze kutoboa ni lazima ufanye kitu kwa level zako, alafu unakuwa unapanda taratibu taratibu. Mi na mrespect sana Konde Boy kwa sababu vitu vyake anavifanya kwa target. Hata ukiangalia collab zake ambazo anazifanya kwa target. Umeshanielewa? Na ningependekeza hata wasanii wengine pia umwangalie Konde Boy kitu ambacho anakuwa anakifanya. Konde kafanya ngoma na yule Nigeria juzi juzi remix ya Single Again nani? Ruga amefanya ngoma na Ruga. Ruga ile ngoma aliiposti na akamtagi pia Konde Boy. Lakini ukiachana mambo ya Afrika, alienda Marekani akaenda kufanya ngoma na Bob Shmurda. Bob Shmurda pia akaposti ile ngoma na akamtagi Konde Boy na akawa anaifanyia kabisa movement, unaona ile anaisupport. Lakini kuna wasanii wengine wanataka kufanya vitu kwa ajili kama ya kukomoa au kwa ajili kama ya kutaka kumkomesha mtu. Lakini kimziki unaweza kujikuta unaferi. Kwa sababu ukitaka kufanya ngoma na Chris Brown ni vizuri ukaanza na Augustine Alsina sijui uko chini. Yaani ukaanza na mtu fulani hivi ambaye atakuaminisha ufanye ngoma kutoa toa loki zile.
Kutoa toa low keys.
Umeshanielewa? Sasa mtu anataka aanze tu moja kwa moja pap Chris Brown. Chris Brown utafanya naye ngoma. Je, utafanya naye na video? Utafanya naye na video, je, atakuposti kwenye Instagram yake? Atakuposti kwenye Instagram yake, je, atakutagi? Kwa mwisho wa siku unaweza kujikuta unafanya ngoma na wasanii wakubwa wengi, lakini haufiki sehemu ambayo wewe unahitaji. Ukimwangalia mtu kama Sadala, ashafanya ngoma na Ne-Yo. Ne-Yo hajamposti na wala hajamtagi. Ashafanya ngoma na Marion. Marion hajamposti na wala hajamtagi. Lakini ashafanya ngoma na Alicia Keys. Alicia Keys hajamposti na wala hajamtagi. Umeshanielewa? Na ashafanya ngoma na Rick Ross. Rick Ross nakumbuka aliposti kwa sababu ilikuwa ni tangazo la Belaire.
Okay.
Na ile tangazo la Belaire pia hakuanza yeye. Alianza Rosa Ree. Kama unavyomjua tena Sadala ni mtu wa kurukia. Yaani watu wanaanzisha line michongo yao, alafu yeye kwa sababu anajitegemea ni kwa sababu labda ni mkubwa kibongo bongo. Kwa hiyo anaenda kutia majungu kwenye michongo ya watu, afu mwisho wa siku dili inapinduka anapewa yeye. Kwa hiyo ukiangalia kama hata issue ya Belaire, alianza Rosa Ree, na Rosa Ree alikuwa na mikakati ya kufanya ngoma na Rose. Lakini Sadala wakaingilia kati pale na manager wake, wakamletea fitina na Rosa Ree, mwisho wa siku wakapewa wao collab. Sawa. Tangazo akaigeuza kuwa nyimbo, lakini imefika wapi? Rick Ross ametagi? Hajatagi. Ya, kwa hiyo point yangu ni kwamba tunapofanya ngoma, tujitahidi kufanya ngoma kwanza na wasanii wa level zetu ili wao watuaminishe kwa wasanii wakubwa. Kwa hizo moment kiukweli mimi nazipenda na nafurahi wanafanya ngoma na wasanii wa nje baadhi nini, lakini ndio hivyo, wao wanafanya ngoma kwa target. Sio wanafanya ngoma kwa sababu ya kutaka kukomoa, labda umuoneshe Harmonize au umuoneshe Rayvanny au umuoneshe Jux kwamba mimi ni mkubwa kuliko wewe. Alafu mwisho wa siku haufiki sehemu, kwa sababu kama unavyoona Chris kafanya challenge ya Koma Sava. Imekuwa sikukuu Tanzania. Lakini ni aibu.
Kila mmoja.
Ni swala la aibu. Umeshanielewa? Kafanya kachati na Jason Derulo DM. Wamemtumia message, yani kama tu unamsalimia mtu akareply, imekuwa issue na yenyewe. Umeshanielewa? Tanzania mzima imekuwa trending, lakini ukija kuangalia Jason Derulo hajaanza naye Sadala. Jason Derulo alifanya ngoma na Rayvanny, sio moja. Walikutana kwa studio, Jason Derulo ashakuja mpaka Bongo. Washakutana kwenye moment tofauti tofauti na Rayvanny. Lakini ushaona Rayvanny analeta ushamba kama ule. Kwa sababu anajua ili nifanye hichi kitu cha kumsifia huyu msanii au nifanye kitu kiwe kikubwa, ni lazima nifanye naye ngoma. Hapo ndio itakuwa na support nchi yangu.
Lakini pia sio kufanya naye ngoma tu, appreciate yule msanii ambaye anafanya naye ngoma. Umeshanielewa? Ndio tutakuwa tumetoboa au tumesogeza muziki wetu mbele.
Issue ya kuvujisha hizo chats, baada ya Diamond kuonyesha zile chats yuko na Jason Derulo na nini, imeonekana pia na Konde naye akaweka chat zake na Meek Mill. Yaani ni kama vile watu, comments za watu zinasema kwamba Konde anajaribu kupita na upepo ambao anapita nao Diamond. Kuna ukweli wowote hapo? Kwa sababu Diamond amevujisha zile chats, Harmonize naye amevujisha zile chats na Meek Mill.
Konde kwanza ndio alianza kwenye hilo. Yaani Konde ndio alianza kuvujisha chat zake na Meek Mill kabla Sadala hajavujisha chat zake.
Yeah.
Na Konde alivujisha chat kikubwa. Yaani unaona kitu ambacho alikifanya Konde ndio kitu ambacho sisi tunakitaka, kwa sababu Konde ukiangalia chat zake kama ulimuignore na Meek Mill.
Kwamba amfahamu, yani amtambui.
Ina maana pale ametuonesha zile chat kikubwa kwamba kuna mzunguko mwingine unaendelea ambao si hatujui. Ukuta anamtambua na ukuta wameshafanya ngoma na kuna dubwana anategemea kutoka. Umeshaelewa? Kwa hiyo ameanza kuvujisha, ukuta zile chatting alizozivujisha ni za zamani. Kipindi anaanza kumtafuta yule Meek Mill, mara mimi hivi, mara mimi hivi, akawa anaendelea kumwaminisha mpaka chat ambazo wamefikia mwafaka, wamekubaliana kufanya ngoma, hawezi kutuonesha. Umeona? Katuonesha zile za zamani. Unajua kwa nini?
Yeah.
Ile pale ni kama anatuzunguka, yani kaleta sanaa. Na ule ndio usanii wenyewe.
Okay.
Sio chat zile anacheza na akili zetu.
Anacheza na akili zetu.
Sio zile chat kwamba eti mtu amekubali, sio amefanya nini, ndio atuonesha sio.
Ukuta kuna dude liko tayari.
Kuna sio ukute. Wameshafanya ngoma.
Harmonize na Meek Mill.
Yeah. Washafanya dubwana. Sasa Meek Mill si msanii wa Rick Ross.
Yeah.
Na Rick Ross na Konde zina chat, yani hamna tatizo.
Okay.
Yeah.
Na alizungumza kuhusiana na World Cup album kwamba alifikiria kwamba ile MS the album ya Mama Samia iwe ya mwisho, lakini kama vile anazidi kupata hamu ya kutaka kuendelea kutoa album na yuko na plani za kutoa hiyo album ya World Cup album. Ameita hivyo kwa sababu amekusudia kufanya kolabo na wasanii kutoka nchi tofauti tofauti duniani, na ndio maana akaita kama World Cup, yani kama kombe la dunia, watu kutoka Marekani, sijui wapi wapi wapi, sehemu tofauti tofauti. Hii inaweza ikawepo ni zile collab ambazo tuliambiwa muda mrefu akina Nicki Minaj, huyo Meek Mill umemtaja hapa na watu wengine,
Yeah. Unajua Harmonize alisema ile album MS album ni album ya mwisho, ni kwa namna ya kumpa heshima Mheshimiwa Rais. Kwamba baada ya kukoe siwezi fanya tena hapo. Umeshanielewa? Kutengeneza tension ya watu kwenda kufuatilia ile album. Unajua ndio maana nakwambia Konde anafanya vitu vyake, anafanya vitu kwa kutumia akili sana. Alitangaza kwamba ile ni album ya mwisho ili kuwapa watu tension, watu wawe busy na kuifuatilia ile album, waone kama Konde anasema hii ndio album yake ya mwisho, manake kuna nini kwenye album? Lazima watu wafuatilie.
na alituambia ameimba mpaka mwisho.
Kwa hiyo lazima watu wafuatilie mzee.
Alituchanganya, yani nimeimba mpaka mwisho.
Lakini kija kuangalia ni attitude, sio mameloa, sio mangoma ngoma gani kayapindua pindua yale yale ndio amekuja kuyageuza kumwimbia mama. Umeshaelewa? Kwa hiyo alikuwa anatengeneza tension kwa watu. Yaani jamaa anajua sana kucheza na akili za watu hususan kwenye swala la social media hizi. Umeshaelewa? Ametuweza, ametupata kikweli. Kwa hiyo alikuwa anatengeneza mazingira ya kwamba watu wawe busy na kuifuatilia ile album, waone da, hii ndio albamu yake ya mwisho mchizi. Kwa hiyo humu ndani kuna nini humu ndani? Umeshaelewa? Kwa watu lazima watafuatilia. Na unaona mwenyewe watu walifuatilia, watu walihamasika, waaliko wote walikuja.
Yeah.
Umeshaelewa? Yeah, kwa kitu kilikuwa kikubwa. Ni kwa sababu ya vile ya.
Nchi imesimama.
Lakini mwisho wa siku mimi naamini kama msanii anaweza akapata hamu ya kutoa albamu nyingine. Ndio kama hivyo ulivyomsikia anataka kutoa albamu ya World Cup.
Yeah.
Umeshaelewa? Ya, kama msanii anaweza akapata hamu ya kutoa albamu nyingine.
Au makolabo ya international yapo humo kwenye World Cup au
Yapo humu. Kuna ambazo zitaanza kama single, lakini baadaye zitakuja zitaingizwa kwenye albamu, kwa sababu hata ukiangalia albamu zake nyingi Konde Boy anavyozifanya, anaanza kwanza kuachia jiwe moja moja, zinatoka nyimbo kama 4 5 hivi ambazo watu wanazijua, alafu anakuja anafanya album na zile nyimbo zinakuwepo kwenye album. Umeshaelewa? Kwa hiyo hata albamu hii ambayo anasema World Cup, tutegemee kwanza kuna mawe kama mawili matatu yataanza kutoka kama single, yeah, alafu baadaye ndio itakuja album.
kuna.